Tuangazie taarifa inayofungamana na ile ya awali ya Toto. Ni kwamba kura ya mchujo wa chama cha UDA imeonyesha wimbi la viongozi vijana kuwapiku wale waliobobea kote nchini, ishara ya mwanzo mpya kwa viongozi vijana. Baadhi ya washindi hao wakisema kwamba kampeni zao hazijakuwa rahisi kutokana na utashi wa fedha, ila ni matumaini yao ya kuwawakilisha vijana na sauti hayo ya vijana ndiyo iliyowapa motisha ya kuwania vyeo hivyo. Bridget Ngana ana maelezo zaidi.
Kura ya mchujo ya chama cha UDA imeshuhudia kuchaguliwa kwa viongozi wapya na vijana, ushindi wao ukionyesha mabadiliko katika siasa za nchi. Katika kaunti ya Nakuru, diwani wa Sirikwa Alfred Mutai alimshinda mwanasiasa maarufu na naibu spika bungeni Moses Cheboi na kupata tiketi ya kuwania ubunge wa Kuresoi Kaskazini.
Na tena niweze kushukuru wale wote waliweza kuwa na imani na mimi na kunichagua, ambapo nimeweza kuwa mshindi kwa hii primaries ambayo imeweza kutokea siku ya leo. Mimi sasa nina furaha sana kujiunga na timu ya UDA tukiongozwa na kiongozi wetu ambaye ni the 50th President, His Excellency the William Samoei Ruto.
Nakuru mjini, Fadhili Msuri aliwashinda wanasiasa walio na uzoefu na kuipata tiketi ya udiwani.
And of course pia motivation yangu kubwa ni the youth population ambayo imekuwa kubwa saizi, so the more wanazidi kuwa wengi, demands zinakuwa nyingi, na tukikuwa na leadership ambayo it's not youth oriented ku provide services kwa hawa vijana, itakuwa ni challenge kubwa sana. So it is my main motivation among kufocus na the youth, na pia they are the main voters saizi. So we just need to work harder to make sure kwamba siku ya kura wajitokeza.
Katika kaunti ya Nandi, Cynthia Muge mwenye umri wa miaka 29 aliwabwaga wagombea wengine na kushinda tiketi ya ubunge wa kina mama.
Everyone has a dream, and I want to ask every young girl, every young woman, every young lady in Nandi County and in the country at large that you should dare to dream and try.
Katika kaunti ya Kirinyaga, Jane Njeri mwenye umri wa miaka 28 alishinda tikiti ya ubunge wa kina mama. Alikuwa anashindana na wanasiasa maarufu, miongoni mwao mpelelezi Jane Mugo. Mwaka huu IEBC ililenga kusajili wapiga kura wengi vijana na watakuwa kitengo muhimu katika uchaguzi mkuu. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.